Wapi hapa? Ina maana ulikuwa kwenye mwili wangu?
Chuchu, acha hasira. Nilikuwa naye pale kwa mzee Nguvu.
Aha, kumbe wewe ndo chanzo eh? Mpaka mzee Nguvu kanitimua nyumbani kwake. Ona sasa, mpaka misheni yetu imefeli. Alafu wewe unataka kazi ifanyike kwa wakati. Mm? Kwa hivyo vimboga vyako, kazi itafanyika kwa wakati kweli?
Hapana Chuchu, ungeenda peke yako usingerudi. Maana mzee Nguvu alipanga kukuteketeza. Lakini hakuna kilichobadilika. Chuchu, ondoa shaka.
Sawa mtoto jini. Sasa inakuwaje? Na yeye kule mimi kashanitimua na anataka nirudi peke yangu. Hiyo imekaaje kaaje hiyo?
Chuchu, wewe nenda nyumbani kwako kwanza. Nitakuja kukupatia mkakati mzima.
Sawa, nimekuelewa mtoto jini.
Ah, vita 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 ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako.
Eh, we vipi kwani eh? Una shida gani? Mbona mbio mbio unataka tuane meno sasa hivi? Eh?
Chuchu, mamangu ana hali mbaya sana. Kadondoka tu ghafla chini. Haemi, sile shida ni nini? Hapo unavyoniona hivi, nilikuwa kijiweni nikamtafute kaka, nikamuelezee kwa maana hali mbaya sana. Tuone tutamsaidieje.
Ah, wewe ukamtafute tena utamuonea wapi? Si umpigie simu.
Mimi simu yangu mbovu ndio maana naona anakimbia kimbia mtaani huku, sina simu.
Ah, kwani mamako anaumwa nini?
Yaani ni ghafla tu imetokea tu apumui kaanguka, mimi hata sielewi shida nini.
Eh, ila huu mtaa ni hatari aisee. Kila siku majanga, linatoka hili linaingia hili. Haya basi wahi shogangu.
Sawa.
Ila mimi nitakuja kwenu kumwangalia mama.
Sawa.
Ah, vita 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 ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani.
Sije kawa mtego huu. Watoto wa mtaani wametegesha 10,000 hapa, alafu nikiokota wanidovole. Lazima tuangalie. Nani amechukua hela jamani, majirani? Nimeiona kabisa hela hapa, yani mara hii mshachukua majirani. Au nimeweka mfukoni? Hamna. Sasa wewe mtoto, wewe mtoto. Wewe unapita, umepita mara ngapi hapa? Naongea na wewe, mara ngapi unapita hapa? Alafu ulivyokaa kimya inaonekana kabisa wewe ndio umechukua hela yangu hapa. Kulikuwa kuna hela yangu hapa, nani amechukua hapa kama sio wewe?
Shingapi?
10,000, 10,000. Nige hela yangu kama umechukua bwana.
Una uhakika ya kwako?
Ya kwangu nilikuwa nimeweka na alama kabisa ya kwangu.
Kama hii?
Yenyewe kabisa hiyo. Ya kwangu kabisa hiyo. Nilijua tu kwamba ni wewe utakuwa umechukua hela yangu hapa. Yaani nilivyokuona tu usoni nikajua wewe ndio umechukua hela yangu. Usinicheleweshe kwanza, acha nikale zangu msosi.
Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea.
Karibu rafiki yangu.
Asante shoga yangu za hapa nyumbani.
Sisi tunamshukuru Mungu, sijui nyie.
Shoga yangu nimekuja mwenzio nina changamoto. Kuna siku nilikuwa kwenye harakati harakati zangu. Kuna kaka nikakutana naye akanipola simu. Alivyonipola simu, yani ilikuwa ni kama tu mazingira ya ajabu ajabu, katokea mtoto mimi hata simuelewi ni mtoto wa aina gani. Kamsukuma yule kaka, yule kaka baada akampiga makelele pale, yule kaka anirudishia nini? Simu yangu. Sasa nikarudi nyumbani, nikamsimulia dada, dada akaniambia kuna mahali anaelekea, nikute nyumbani mimi nimekaa. Zimepita siku ngapi si yule kaka kanifuata? Tena hakunifuata yeye, kamtuma rafiki yake. Akaniambia kuna bla zangu anakuita.
Mimi nikaenda kumsikiliza huyo bla zake, nikamkuta ni huyo kaka. Akanambia siku ile nimekutana nawe kwenye mazingira yale umenifelisha, kama vipi nataka nini unipe hiyo simu. Mwenzio kwenye kujitetea si nikajichanganya, nikamwambia usichukue simu yangu, mimi nitakupa hela. Kwa hiyo nimekuja hapa shoga yangu niazime hela hata kama ni 70,000 50,000 nimlipe yule mtu.
Hebu subiri kwanza. Huyo kaka akoje?
Ni kaka fulani hivi, ni mrefu, ni sio mrefu sana, ni lasi, ana marasi fulani hivi, ni mweusi.
Unajua nini shoga yangu? Mimi mwenyewe huyo huyo kaka nilishawahi kukutana naye na akanipora simu pamoja na pochi. Sasa wewe imekuwaje umeongea naye na ukamwambia kuwa utamtafutia hela?
Shoga yangu nimekaa chini nimefikiria, nimeona nije kwako wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu hili jambo siwezi kumwambia dada. Nikimwambia dada hawezi kunielewa kabisa, ataona mimi mtu wa ajabu. Ndio maana nimeamua kulifanya kimya kimya, nimekuja kwako udugu wangu nisaidie.
Hivi shoga yangu, mtu akudai alafu wewe unataka kumtafutia hela umpelekea. Sasa mimi cha kukushauri, nenda serikali za mitaa ukatoe hizo taarifa ili asiendelee kukusumbua.
Shoga yangu, serikali za mitaa niende kumshtaki yule kaka? Hivi unajua yule kaka anajiamini? Yaani kafika paka nyumbani na kuishi mimi na dada yangu. Ujue ni kiasi gani yule mtu anajiamini. Siwezi kufanya hivyo.
Sasa rafiki yangu, wewe huoni kama ataendelea kukusumbua na ataendelea kukufuata mpaka nyumbani na dada pia atajua?
Shoga yangu nimekaa chini nimefikiria, nimeona nije kwako wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu hili jambo siwezi kumwambia dada. Nikimwambia dada hawezi kunielewa kabisa, ataona mimi mtu wa ajabu. Ndio maana nimeamua kulifanya kimya kimya, nimekuja kwako udugu wangu nisaidie.
Basi sawa shoga yangu, hamna shida. Ngoja mume wangu akija, mimi nitaongea naye, pengine anaweza kukusaidia ukimkutanisha na huyo mtu.
Basi sawa, acha mimi niende, utanijuza kinachoendelea.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Kaka, naomba tuende nyumbani sasa hivi. Mama kadondoka tu ghafla, sijui shida ni nini. Yaani hapo unaona nimekuja nakimbia kimbia hivi, sina hata simu ya kukupigia. Ndio maana nimeamua nije nikutafute. Naomba tuende nyumbani sasa hivi.
Nani, bi mkubwa?
Ndio.
Nisikilize, noma nini sasa? Kadondoka vipi tena bi mkubwa huko Mboi?
Mimi sielewi mwenyewe, nilikuwa nje naingia ndani namkuta kadondoka chini, mimi sijui shida ni nini.
Sikiliza, hii tabia mimi nimeshakukataza. Umeshindwa hata kuazima kidogodogo, unakuja unakimbia kimbia njiani. Mwisho wa siku utakuja kuniletea wazee. Haya, tondoke basi tukamuone kama jinsi gani.
Bro, maswali ya nini bro? Tukamuokoe mama kwanza, eh? Acha hizo.
Usinitulize nikiwa naongea na ukoo wangu, unanituliza jinsi gani ili weje? Kibiriti, naomba uzingatie, usinitafute kama hivyo. Mimi huko mtaani nishaanza kwa kipusa tayari. Okay? Nigongee simu, ukinikosa mimi nitakuja hata kama mzee amevuta kamba. Usinifuate kama hivi beach boy. Tondoke. We mzee, nakuomba unyanyuke ondoke kwenye uso wa mamangu, na kingine kikimtokea kitu kibaya chochote mamangu, Faza, mimi nakuja kumalizana na wewe, na hakikisha nitazaa na wewe. Ile heshima niliyoiweka kwako nitahakikisha naivunja.
Huyu mama nimemkuta ameanguka, kwa hiyo nimekuja kumwangalia na kumjulia hali. Kuna ubaya wowote?
Nani kakupa taarifa kama mamangu anaumwa? Na nani kakuruhusu uje kumtembelea mamangu? Sister, kabla hujanifuata mimi maskani, kuna mtu yeyote umemwambia kama mamangu kadondoka Mboi?
Hapana kaka, simwambia mtu yoyote hii taarifa zaidi yako wewe peke yako.
Wa mzee, nisikilize vizuri. Sisi wote hapa kijijini tunakuelewa na tunakuheshimu vizuri, lakini kitu unachokifanya unanivuka mipaka mzee wangu.
Nisikilize wewe, mimi ndo mwenyeji wa eneo hili na mimi ndo mkongwe wa eneo hili. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunizuia muda wowote, dakika yoyote. Nikisikia mtu anaumwa, nikisikia mtu ana tatizo, lazima mimi nijue, si vinginevyo, na hakuna wa kunizuia katika mji wangu. Sasa basi, huyu mama hatakiwi kuamshwa. Endapo atakayesubutu kumwamsha huyu mama, basi atakuwa ndo kamuua huyu mama. Huyu mama akiamka pasipo kuamka mwenyewe, basi na nyinyi jiandaeni kuzika, na si vinginevyo. Hii ni amri, sio ombi.
Sister, unaona Faza anavyonichulia kwa mamangu? Unaona mzee anavyonitafuta? Faza. Sister, sasa hivi bi mkubwa, naomba achane naye, usimshike wala usimsogelee, naomba tumwache. Unajua maneno ya Faza sometimes tuyasikilize. Bi mkubwa tumwache apumzike, atamka mwenyewe, ndo kisha tutajua tunafanya njia gani ya kumpeleka hospitali. Ikishindikana, mimi nitajua cha kufanya. Sawa mdogo wangu? Mama Bobo, nakubilivu sana.
Chuchu, nimekuja kukupa maelekezo. Kesho asubuhi uende kwa mzee Nguvu ili uwe mtu wa kwanza kuonana naye kabla ya mtu mwingine.
Sawa, nimekuelewa mtoto jini, ila mara ya kwanza nilivyoenda aliniambia nimeambatana na mtu ambaye ni wewe hapo, na kesho asubuhi inanipasa niende peke yangu. Sasa hiyo imekaaje kaaje kuhusu usalama wangu? Maana mimi ninaogopa sana.
Chuchu, cha kuzingatia, akikupatia kitu chochote usipokee, na akikwambia uingie ndani ukatae.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kila ulichonielekeza ili jambo lako unalolitaka litimie kwa wakati. Mimi nimeshachoka tayari na kuomba tufanye haraka haraka hii mission iishe ili niweze kupumzika.
Cha kuzingatia, usipokee kitu chochote kutoka kwa mzee Nguvu, utateketea.
Sawa, haina shida.
Ah, vita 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 ya binadamu na majini.
Hebu mnyanyue kwanza.
Vita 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 ya binadamu na majini.
Kuna nini wanangu?
Bi mkubwa, unajua mimi nilikuwa ground. Nilikuwa na force mazingira yangu ya kila siku ya kutafuta riziki. Sasa nimeshangaa da sister kanifuata. Ananiambia umedondoka Kiomboi, unaumwa. Sasa nashangaa kuniambia kuna nini? Nini kinachoendelea mama?
Mbona mimi mzima? Mimi siumu popote. Mimi mzima kabisa. Kwani mimi naumwa?
Mama ulidondoka tu ghafla. Mimi nikaogopa, ndio maana nikatoka kaenda kumuita kaka mtaani kule. Tuje tuangalie, sijui shida ni nini. Maana ulidondoka, pumzi hamna, umekaa tu kimya. Mimi nikaogopa nikatoka.
Hebu tuacheni na hizo habari jamani. Hebu nipelekeni mara moja kwa mzee Nguvu, mimi nina mazungumzo naye.
Bi mkubwa unasema? Yaani ina maana bi mkubwa wewe umesahau maneno yako ambayo ulikuwa unatuambia sisi kila siku, si ndio? Wewe si ndio ulikuwa unatukanya sisi tusije tukusogelea uwanja wa mzee Nguvu? Ya nini leo wewe unanyanyuka tu alafu unasema tukupeleke kwa mzee Nguvu? Nisikilize mamangu vizuri. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Lakini kwa hilo unalolitaka wewe, mimi siwezi kulitimiza. Yaani hata mshua mwenyewe akilisikia ile tendo kwamba nimelifanya mimi kukuchukua Omboi, nimekupeleka kwa mzee Nguvu, atanimind sana. Mimi naishi kwa roho ya mzee wangu. Yaani bi mkubwa, nisikilize vizuri. Wewe hapa cha kufanya sasa hivi inabidi utulize shumba, sisi tutapambana, tutakutafutia vijipanado panado, utakinda na utakaa freshi. Ila masuala ya kuniambia nikupeleke kwa mzee Nguvu, utanisamee mama.
Wewe unapingana na kauli yangu? We mtoto, umeanza lini kudharau kauli zangu wewe? Nimesema mnipeleke mara moja kwa mzee Nguvu na mazungumzo naye. Sijui unanielewa?
Mama, bi mkubwa, nimekuita kwa herufi kubwa. Siwezi kukuchukua nikakupeleka kwa mzee Nguvu. Da sister, hebu naomba umchukue mama mwingize ndani. Namuona huyu hayuko sawa. Huyu atakuwa akarogwa. Alafu mimi nimeshangaa sana kumkuta mzee Nguvu kakaa na wewe hapa. Mwingize ndani.
Mama,
nimesema mimi siendi ndani. Niacheni, mimi niko sawa. Niacheni ndani kupata nini? Mimi niko sawa nimesema. Mimi niko sawa. Mimi mzima, mimi ndani nikapata nini mniache?
Kwanza.
Ndugu wangu, nisikilize. Hapa kichwa changu kimewaka moto. Naomba unifuate nikupe mipango.
Vita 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 ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini.
Uwe binti, ina maana taarifa zangu huna?
Mzee wangu, taarifa gani hizo unazoongea wewe?
Mume hajakwambia taarifa zangu kwamba unatakiwa utumikie adhabu?
Ni adhabu gani hizo mzee wangu unazoziongelea? Na mbona mume wangu hajaniambia chochote?
Uwezi ukanielewa, ila mumeo anaelewa alichokifanya. Kwa hiyo kutokana aelewi hichi ninachokizungumza, itabidi leo nikuchukue wewe uende nyumbani kwangu ukatumikia adhabu yako.
Sasa mzee wangu, mimi sikujui, tumekutana njiani. Mimi naelekea kwenye safari zangu, ghafla unaniambia unataka kunichukua, sijui adhabu nitumikie. Adhabu gani hizo?
Sikiliza, hili eneo lote, mji huu, mmiliki mwenyewe ni mimi, hakuna mtu mwingine zaidi yangu mimi. Utakapotaka kuolewa, utakapotaka kuoa, utakapotaka kujifungua, utakapotaka kufanya chochote, lazima mimi nijue. Wewe kweli ni mgeni, lakini kutokana ni mgeni, inatakiwa nikupe adhabu kwa kosa ulilolifanya wewe na mumeo. Kwa hiyo nataka nikuchukue uende nyumbani kwangu ukatumikia adhabu yako.
Wewe mzee Nguvu, mipango yako haiwezi ikatimia.
Sikilizeni nyinyi tena, naomba mnisikilize kwa umakini. Naona sasa mnaanza kuniletea shobo. Sasa hizi shobo mnazoniletea nyinyi, kunapoelekea Mimi na nyinyi itabidi tule kwenye sahani moja, tule kwenye sahani moja, na kunapoelekea lazima niwatafutie mbinu ya kuwakamata na kuwaua. Niache nifanye kazi yangu. Huyu kafanya kosa, lazima atumikie adhabu. Pisha pale.
Nisikilize dada, nenda nyumbani kwako, ukimkuta mumeo muulize ulipewa ujumbe gani unifikishie. Akishakupa jibu, mimi nitakuja kukupa kinga ya kujilinda. Umesikia? Nenda.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilicho waleta, irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usipomsikia ukajifanya jeuli ulipo yupo. Au, mtoto